Namna gani, hawajui watoto watasoma namna gani, hawajui. Kuna Mungu mahali hapa atafungua mlango wa kutoka katika jina la Yesu. Kwa hivyo nakaribisha wote kwa jina la Yesu. Nataka niombe na tushikilie tu hiyo moto, because hii kanisa is founded katika hiyo moto. As long as nauliza my ushers wawe very alert, ushers wawe very alert wakati ambapo Roho anatembea, wawe alert, wawe alert. Bwana asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina kuu safi la Yesu Kristo, naalika uwepo wako wa kimbingu, naalika Roho wa kufungua na kuweka huru, naalika Roho wa kuangusha milima, naalika Roho. Majiwe yamelalia watu, nyoka zimelalia maisha ya watu, prukenge zimelalia maisha ya watu, chura zimelalia maisha ya watu, totoi zimelalia maisha ya watu. Siku ya leo ninaomba msaada wa mbinguni, msaada wa Roho Mtakatifu, msaada wa malaika Mikaeli, malaika anayefungua watu. Huyo malaika akashuke na upanga. Nataka kuangusha kila vifungo, kila laana na kazi ya shetani, magonjwa ambayo ni kama milima. Katika Mathayo 21:21 ukasema, mkiwa na imani sio tu na mti kunyauka, bali mkiambia mlima huu ng'oka na kutupa baharini, itatendeka. Kwa jina lako Yesu Kristo, kuna milima maishani mwa watu, milima ya magonjwa mabaya, milima ya ndoa, milima ya ndoa, milima ya kazi, milima ya mapato. Siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo ninaamrisha kila milima ambayo iko katika maisha ya watu, ambayo inafanya wasongi, the spirit of limitation, stagnation, the powers of the enemy. Nashika mamlaka ulionipa, nataka kupasua kila nyungu za wachawi zimefunga watu. Nataka kuambia milima, milima ya magonjwa, wewe milima wa kansa, wewe mlima wa presha, wewe mlima wa hania, wewe mlima wa ukimwi, wewe mlima wa presha, wewe mlima wa umasikini, wewe mlima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakuamrisha ukang'oke sasa, ukang'oke sasa. Mlima wa umasikini, Shetani, stagnation, ng'oa, kwama, ng'oa kwa jina la Yesu. Toka, toka, ng'oka, toka, ng'oka, toka, ng'oka, toka, toka, roho ya mgomo, roho stagnation, limitation, ng'oa, ng'oa kwa jina la Yesu, ng'oa, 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 ndani, toka. Baba, makaratasi ya watu wametuma application mbalimbali, lakini kuna roho ya stagnation juu ya application za watu. Hawawezi kuwa considered, hawawezi kuajiriwa. Kumbe ni stagnation, kumbe ni stagnation, kumbe ni stagnation, kumbe ni stagnation. Wewe ni mlima stagnation, ninakuita kwa jina lako. Sikia jina, kuna jina la Yesu Kristo tulilopewa liko juu yako. Wewe stagnation, wewe stagnation, wewe stagnation, ninakung'oa leo, ninakung'oa leo, ninakung'oa leo, ninakung'oa leo mahali hapa katika anga yetu kwa jina la Yesu. Stagnation, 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 stagnation katika jina la Yesu Kristo. Stagnation imeshika watu hawasongi, watu wanazunguka zunguka, hakuna mabadiliko, hakuna maendeleo. Kumbe ni stagnation, kumbe ni stagnation, kumbe ni stagnation. Roho ya kukwama leo ninakuita kwa jina lako, kwa mamlaka, kwa uwezo wa jina kuu la Yesu Kristo. Naing'oa stagnation, ninaing'oa na mizizi yake, naing'oa na mizizi yake, ninamng'oa kwa mashamba yetu, Mungu kasema Bwana mtumishi, mtu mchawi watu wanakuwa tasa, wamekuwa tasa, wengine hawazai, kumbe ni manyanya wachawi, kwa sababu ya manyoka, kwa sababu ya uchawi, kwamba walikataa kushirikiana nao. Leo kwa jina la Yesu, nang'oa wachawi, nang'oa wachawi, nang'oa wachawi, nang'oa wachawi, nang'oa wachawi, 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 kwa jina la Yesu. Napasua miungu zenu, napasua miungu zenu, kama nakena bura mwana kendarena kaita toka. Yes. Yes. Receive your freedom today. Pokea uhuru wako, pokea uhuru wako uko katika ibada hii. Pokea uhuru wako, umesimama hapa. Ni mlima gani uko mbele yako? Mathayo 21:21 inasema ukiamini mlima unang'oka. Ni mlima gani wewe ndugu? Ni mlima gani wewe mama? Watoto ambao wameinitiated, watoto ambao wamekuwa initiated katika ulimwengu wa Illuminati, katika ulimwengu wa devil worshiper, wameunganika na majini. Leo naitisha moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto ulioshuka siku ya Elia. Rika, rika, maita, rika, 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 rika. Na achilia moto, na achilia moto, kufungua minyororo, kufungua minyororo, kufungua minyororo. Kelele! Moto wa mbinguni ulinituma kufungua, ulinituma kuweka huru, ulinituma kutangaza mwaka wa Bwana, ulinituma, ulinituma. Kuna kila vifungo vya kijamii, madhabahu ya kifamilia, madhabahu ya kifamilia inatesa watu, inafuata watu, wanakuwa na stagnation, wanakuwa na mahangaiko. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Oh my Father, asante kwa kufungua watu wako, asante kwa uwepo wako, asante kwa uwepo wako, asante kwa uwepo wako. Rika maita rika raita maita vibration rima saike kafaisa rikabosha rika maita vibration rikabosha rikamaina. Asante Mtakatifu, kwa sababu wewe ni Baba wetu, Baba wetu wa mbinguni, unaketi juu sana, macho yako yanaangalia hapa chini na hakuna kitu kinaweza fichika mbele zako. Mwingine nyota yake Baba inaandamwa na ukoo, ukoo imemlalia. Anapopita mahali wanarudisha giza, wanarudisha giza, wanarudisha giza. Vita vya ukoo, vita vya ukoo, vita vya ukoo, usaliti wa ukoo, usaliti wa ukoo, vita vya kiukoo, usaliti wa ukoo, vita vya kiukoo, usaliti wa ukoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naangusha maadui wa nyota za watu wako, wa hatima ya watu wako, na waangusha leo, na wakamata katika vikao vyao, katika vikao vyao, katika vikao vyao, na wasambaratisha, ninawakonganisha vichwa katika vikao vyao. Watasema neno lakini halitasimama kwa jina la Yesu Kristo, halitasimama. Njama za ukoo kutaka wengine wasifaulu katika Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana tembea, tembea Roho wa Yesu, tembea Roho wa Bwana tembea, tembea Roho wa Bwana tembea, siku ya leo tembea,
Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana
tembea kwa nyumba zao, tembea Roho wa Bwana tembea,
Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana
tembea Roho wa Yesu, Nena Roho wa Yesu, nena. Nena Roho wa Bwana, shuka Roho wa Bwana, shuka. Shuka Roho wa Bwana, tembea Roho wa Bwana, tembea. Tembea Roho wa Bwana, tembea Roho wa Bwana, tembea. Tembea Roho wa Bwana, bomoa Roho wa Bwana, pasua. Pasua nyungu zao, pasua nyungu za uchawi, pasua. Pasua nyungu za uchawi, pasua nyungu za uchawi, pasua. Roho wa Bwana, tembea nyumbani kwetu, tembea. Tembea Roho wa Bwana, tembea Roho wa Bwana, tembea. Tembea Roho wa Bwana, tembea Roho wa Bwana, tembea. Kama unajua wewe ni mshirika hapa na umetoa pesa yako kwa madhabahu ingine, ukuje upige magoti hapa. Kama unajua wewe ni mshirika hapa na umetoa tu madhabahu kwa kanisa, sitaki nikukujie, kuja upige magoti hapa. Kuja tu upige magoti hapa. Kama umetoa pesa yako kwa madhabahu ingine, because nyinyi mna connect madhabahu haya inakuwa confusion na imove. Kuja tu upige magoti hapa kama sijakufikia. Mnakuwa hapa Jumapili na siku zingine mko mahali pengine, mnafanya tusonge, spirit of stagnation. Wengine masiku kwa wiki mnaenda kwa madhabahu nyingine, mnaomba huko. Kuja tu piga hapa magoti. Unataka tu amani na mtumishi, kuja tu piga hapa magoti. Because kuna watu wako hapa wamesimama. Come and kneel down. Na count mara moja. Nikifika mara saba na uko hapa umekataa, you are going to see what is going to happen. Because hapo hapa watu wako hapa ilaini. Mnaenda kwa madhabahu nyingine, mnatoa pesa, mnafanya nini, mnaomba hapa, mnatoka hapa, mnaenda huko, mnaenda wapi? Nataka Mungu akutane na wewe leo. Ninauliza tena, unajua umetoa sadaka yako kwa madhabahu ambayo yastahili? Because it's a spirit of stagnation. Hakuna kusonga, stagnation ni kusita sita. Nasema kuja tu mbele bila masharti, na sitakuwa na shida na wewe. Just come ahead. Ninawaona wote. Itakuwa vibaya nikisema ukuje upige magoti. Itakuwa vibaya nikisema kuja upige magoti.
Jua umewahi enda madhabahu ingine, iwe kwa simu, iwe kwa TV, umeenda kwa uganga, kuja hapo upige magoti. Sitaki nikuja nikuchukue. Sitaki nikuja nikuchukue. Nataka tu kanisa, wale ambao wamesimama, just raise your voice. Spirit of betrayal. Madhabahu haya tunajaribu kuifufua, inapata ukoma kwa sababu kuna pesa zinatuunganisha. Kupitia kwa pesa yao wanashika maono ya hii kanisa. Na ni madhabahu ya kishetani, madhabahu ya damu, maji, wanapewa maji wako kwa nyumba zao, wanapewa maji, wanapewa maji na vitu ambavyo vimeunganishwa katika bahari. Wanafanya kanisa halisongi, kanisa linazungushwa. Watu ambao wamesimama, kila mmoja aambie tu Bwana tusamehe kwa kunajisi, kwa kusaliti madhabahu yako. Just forgive us, just forgive us, just forgive us. Katika jina la Yesu, forgive us. Kuna watu wanataabisha madhabahu ya Mungu, wanataabisha madhabahu ya Mungu, wanataabisha madhabahu ya Mungu, haisongi kwa sababu wanapendana, wana connect, wanafanya the altar inakuwa connected. Katika jina la Yesu, nataka watu wafunguliwe leo, nataka watu wafunguliwe leo, nataka watu wafunguliwe leo, wafunguliwe leo, nataka watu wafunguliwe leo katika jina la Yesu. Sitaki niache hata mmoja, nataka watu wafunguliwe. Nataka madhabahu yarudi mahali yalikuwa. Mahangaiko, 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 mahangaiko. Wewe umepiga magoti, ambia tu Bwana, kuanzia leo sirudi tena, kwa sababu mnafanya maisha yenu yanateseka, mnateseka, mnateseka, mnateseka. Spiritual fornication, spiritual prostitution, mnafanya usherati wa kiroho. You must serve one master. You can't serve two pastors. You can't serve two altars. You just agree to serve this altar from today in the name of Jesus Christ. Everyone to raise a voice. There is power in the house. Kuna moto, kuna moto. I want to restore this church where it came from. Sitaki spirit yoyote. Kila mtu inua sauti yako, ambia Bwana tusamehe, turehemu kwa kutokuamini. Tunafanya kazi yako inakuwa na ugumu. Tunasababisha ugumu, tunasababisha ugumu katika As we go, tunafanya madhabahu yetu inamulikwa kwa sababu we serve the living God, the mighty God. You carry the might of grace and glory. Roho wa Mungu anafichua na anatembea leo. Anatembea, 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 anatembea. Anatembea, anatembea, anatembea. Nitakupata hata ukijificha, nitakupata. Kuna mtu hajaingia naonekania nyumbani kwake. Kuna mtu hata ako kwa madhabahu ingine sasa. Hiyo leo tunakataa. Tunakataa. Kuna uwepo wa Mungu mahali hapa. Kuna uwepo wa Mungu mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. We are here to serve the living God, the only one God, one Jesus, one Holy Spirit, one altar. Revival Prophetic Living Ministry. We cannot, we cannot, we cannot, we cannot portray, we cannot betray our altar. Efuko, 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 esprit efuko, esprit efuko yandama bantu bano, esprit ya kuhangaika ya kamilioni yenda leo Yesu, ninavunja hiyo spirit, ninaibomoa kwa mizizi yake katika jina la Yesu Kristo. Wale mmepiga magoti, nataka mrudie nyuma yangu. Wale mmepiga magoti, nataka mrudie nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninatubu, ninatubu dhambi ya kusita sita, ya kutokuamini, ya kuhangaika, ya kutokuamini, ya kusaliti madhabahu yangu. Leo Yesu, ninatubu na ninaapa mbele yako Yesu, mbele ya Mungu, mbele ya Roho Mtakatifu, sitasaliti madhabahu yangu, na nitakapofanya hivyo kanisa lisiteswe kwa ajili yangu. Unipige mimi binafsi, uningandame binafsi, nisizungushe kanisa lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatubu kuhangaika, kuhangaika, ninatubu. Can you repent as you cry? You cannot serve two masters. You cannot serve two masters. You cannot serve two pastors. You cannot serve other many graces. It will not work. Haitafanya kazi. Utachanganyikiwa, utachanganyikiwa na utapoteza na utaumia. Yesu uko mbinguni. Hawa wamekubali mbele zako, Roho wa Mungu, na wametubu wenyewe. Baba, wametubu mbele zako, uwasamehe madhambi yao yapate kibali, maombi yako ya maombi yao yapate kibali. Wasamehe kwa jina la Yesu, wasamehe kwa jina la Yesu. Kuna wengine wako nje, Roho anasema kuna wengine hawajaingia leo. Oh my Father, kuna wengine hawajaingia leo. Kuna watu zaidi ya 7 wako nje, 8 wako nje hawajaingia leo. Baba, ninateketeza vitu walivyo navyo. I disconnect their pictures. Hawatatumika na shetani kuangalia madhabahu haya, kwamba isiinuke katika kaunti ya Bungoma, kwamba isiinuke katika taifa la Kenya, kwamba isiinuke katika continent ya dunia nzima. I disconnect their pictures kupitia kwao Mtakatifu. Anaachilia upofu, naachilia upofu kwao, naachilia kuchanganyikiwa kwao. I delink myself, I delink this altar in the name of Jesus Christ.
Wanajua nguvu zetu, wanajua nguvu zetu na udhaifu wetu, wanafanya uwepo wa Mungu unadidimia, kumbe ni wasaliti. Wanapeana pesa kwa madhabahu wengine, tena wanaweka pesa yao mahali hapa. Leo ninang'oa hizo pesa, pesa zetu hazitamulikwa. Naweka malaika Mikaeli, naomba moto wa Roho, naomba moto wa Roho katika jina la Yesu Kristo. I want everybody in prayers. It's not a joke. It's not a joke. I want everybody in prayer. The spirit umetamani kutoka nje ya ndoa na umesimama hapa, piga magoti. God is talking, God is talking, God is talking. Kama unajua umetamani kutoka nje, haujakuwa mwaminifu, umetamani na umesimama hapa, piga tu magoti penye uko. Narudia tena, uko hapa na unajua umetamani kutoka nje, piga magoti, piga magoti. God is talking. Umetamani kutoka nje, piga magoti. This is a spiritual church. Piga magoti, unajua hujakuwa mwaminifu katika ndoa yako, unatamani kutoka nje ya ndoa, umetoka nje ya ndoa kwa sababu ya maisha, kwa sababu unasema nitamwadhibu huyu mwanaume. Repent as you cry on your knees. Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana Rika Rima Saiba Pressure Rika Rika Maita Kaisa Tigeba Masniba Kaisa Pressure. Baba, asante kwa Roho Mtakatifu, Roho wa mbinguni, tembea kila kona. Kuna watu wamekataa, kuna watu wamekataa, kuna watu wamekataa kwa sababu wanaona waume wao, na pia kuna wanaume, si wanawake peke yao, hata wanaume pia. You are not faithful. Umekuwa unahangaika, unasaliti familia yako. Piga tu magoti, piga tu magoti, usikasirishe Roho wa Mungu akupige leo. Usitoke hapo upigwe, usipigwe leo, hata ukiwa mwanaume tu na unajua njia zako haziko sawa, piga tu magoti mwenyewe, usingoje nikufikie, piga tu magoti mwenyewe, kwa sababu tunataka uwepo wa Mungu utembee hapa. Hatutaki kanisa kuwa kama kanisa ya kawaida. Unajua wewe ni mwanaume na umesimama na unajua njia zako si sawa, piga tu magoti mbele za Mungu akufungue leo. I want all men, unasimama na unaona wewe ukipiga magoti watu watakuona. Ingia tu kwa maombi. Unasababisha familia yako kuteseka, unasababisha familia yako kuumia, unasababisha. Wale wamepiga magoti, ambia Bwana, Bwana Yesu, natubu siku ya leo kutokuwa mwaminifu, kusaliti ndoa yangu. Ninatubu e Bwana, Ya ndoa yangu, nisifungue mlango kwa ajili ya usherati, nisifungue mlango kwa ajili ya mapigo katika ndoa yangu. Natubu leo, naomba msaada wa Roho Mtakatifu kushinda tamaa ya mwili, kushinda mawazo potofu, kushinda roho ya kulipiza kisasi. Father, I repent. Baba, ninatubu nikijuta katika jina la Yesu. Can you repent? Endelea kuambia Bwana katika jina la Yesu. Yes, God is still speaking. Na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba uko Mungu uliyeumba jua na mwezi na nyota, wewe ndiwe Mungu tunaabudu mahali hapa. Hatutasujudia miungu mingine ila wewe peke yako. Na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba uko Mungu. Siku ya leo na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya,
Ijulikane kwamba
Mungu mwenye nguvu, na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba uko Mungu, wewe Mungu wetu, na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya. Nataka vijana hapo nyuma wote mpige magoti. Vijana wote piga magoti. And I want you to repent kwa mchafuko, kwa kujichafua. Na ijulikane, na ijulikane kwamba Mungu. Vijana wote John, nataka tuseti hiyo upige peke yake. Nataka nyinyi wote huko. John, nataka nyinyi wote huko. God is speaking. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu na kukusaidia. Nitakutegemeza kwa mkono wa kuume wa haki. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. The Bible says, which one of us, for those who are watching me, he will help you. Doesn't matter what you are passing through. Doesn't matter your rejection. Doesn't matter you are betrayed. Doesn't matter you are discouraged. But the Lord is promising today, He will help you. Mungu anaahidi kwamba atakusaidia. Usiogope. Wanaomtumainia Mungu, watu wa Mungu, msiogope. Ambia tu jirani yako usiogope. Katika hali unayopitia, God will help you. Geukia jirani mwambie Mungu atakusaidia. Na nahisi anga ina wepesi. Kuna watu wanapona. Kwa hiyo sitaki niendelee kusumbua Mungu. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa hata kama dunia ikiondolewa Nayo milima ikiangukia moyoni mwa bahari, hata kama maji yake yatanguruma na kuamka, milima nayo ikitetemeka kwa mawimbi yake. Kuna mto ambao vijito vyake vinaufurahisha mji wa Mungu, mahali patakatifu ambako aliye juu sana anaishi. Mungu yuko katikati yake, hautaanguka. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. When you connect this word, is still promising to help. So God will help you. Ambia jirani, God will help you. Regardless of what you are seeing, things are going to change. Vitu vitabadilika. Hallelujah. Tupige Bwana makofi, tupige Bwana sadaka makofi katika jina la Yesu. Kwa hiyo unaona mbele ni ngumu. Kuna watu wana loans, wanaona hii loan nitalipa namna gani? Mungu anasema atawasaidia. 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 Nitalima namna gani? Nitapanda namna gani? Mtoto atakapo anakuja akirudi atarudi namna gani? God will help you. Somebody say aloud, amen. Kwa hivyo kwa jina la Yesu naamini kwamba Mungu ameongea. Mtasoma mkiwa nyumbani, mtaendelea kusoma hizo vitabu mkiwa nyumbani. Zaburi 46 na Isaya 41 na Isaya 25. Just read that word and meditate it, and by the grace of God, by the grace of God, pray for me for that grace. Next Friday tunakuja kuendeleza ibada hapa katika jina la Yesu. Na ushikilie tu hiyo moto. Kuna moto huko unawaka katika anga. Sijui kama mtu anaona hiyo moto. Kuna moto huko unawaka. Shikilia tu moto ufikishe nyumbani kwako. Amen. Na things will never be the same. Tutakuwa hapa na kesha next Friday. Tutakuwa hapa na kesha next Friday. Kwa hivyo nataka kuwashukuru nyote waliosimama na mwalimu, walioenda Busia. Wacha nione walioenda Busia. Those who travel to Busia. Inua tu mkono wako ulienda Busia. God bless you so much. Wapige makofi. Ya, mwalimu alipiga simu akasema ameshukuru sana kwa sababu ya kusimama na yeye.